Asante, mimi naitwa Mwalimu Saidi Gudi, kwa jina maarufu ni MC Mr. Teacher. Ni mkazi wa maeneo ya Yombo, Vituka pamoja na vitongoji vyake kama Buza. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Mzee Saidi Gudi. Nimezaliwa mwaka 1974 tarehe 18 mwezi wa 10. Naona mpaka hapa nilipo nina miaka inakwenda 46, ni baba mtu mzima. Lakini kinachonisaidia tu labda ni mazoezi, lakini ukiniangalia tu utasema ni kijana. Historia yangu ndefu sana katika maisha niliyopitia, maisha ya kimapenzi sana, kimahusiano, maisha ya kifamilia. Wakati nasoma nipo primary, shule ya msingi Yombo Vituka, kwa mwaka 90 nilikutana na binti kwa wakati huo alikuwa anaitwa Mariamu Anzigali Kunguru. Huyu ni binti wa Kingoni. Nilikuwa nimeanzisha naye urafiki tukiwa shuleni, watoto tuseme bado vijana sana. Nilimtangulia darasa, yeye alikuwa darasa la 5, mimi nilikuwa la 6. Of course kusema mimi ndio alikuwa mwanamke wangu wa ujana wangu, alikuwa kwa mimi alikuwa ndio binti wa kwanza katika maisha yangu, na bahati nzuri au mbaya sikuweza tena kuwa na mtu mwingine toka nipo naye. Tukadumu muda mrefu tu, nimemaliza shule ya msingi nikaachana naye hapo, mimi nikaenda kusoma sekondari wazazi Vituka. Ilipofika form 4 sikuweza kuendelea, nikaendelea na maisha yangu pilika pilika za maisha, nikajiajiri mwenyewe. Lakini wakati nimeanza maisha yangu, yeye naye amekwenda kumaliza elimu yake, tukaanza kuishi pamoja kama wapenzi au mume na mke mtarajiwa. Katika harakati za kuishi pamoja, bahati nzuri ilipofika mwaka 1995 tulibahatika kupata mtoto wa kwanza wa kiume. Ilikuwa nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni miezi kama hii, ilikuwa mwezi wa 10 kwenye tarehe 28, mara ya kwanza na hakika Mkapa anaingia madarakani. Nimetoka kupiga kura, mke wangu anarudi na mtoto wa kiume akiwa amejifungulia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, wakiwa wote salama. Na unafahamu taratibu za hospitali kubwa kama Muhimbili, hawawezi wakakuruhusu kuondoka na mtoto au kuondoka na mke kama hawapo vizuri. Na maana amejiridhisha madokta wale kama mama na mtoto afya zao zipo salama. Amerudi nyumbani. Kufika nyumbani tukadumu kama siku tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto akiwa na afya zake akaja amefariki ghafla. Ghafla tu, na mimi nalishuhudia ili kwa macho yangu, mtoto wangu anakata roho anakufa. Kwa usiku mtoto nikaona anafurukuta furukuta. Nadhani zile taratibu za binadamu kukata roho nilikuwa naona. Basi akaja akakata roho. Amefurukuta tu ghafla, wala hakuwa anatetemeka, wala hakuchange color, yani kubadilika rangi, wala sikuona dalili zozote. Ila mtoto tu akaenda akawa anahangaika hangaika, mwisho wa siku akakauka, yani akafa. Baada ya kufariki tukafanya taratibu za mazishi, tukazika yule kiumbe, tukabakia na mama, nikibaki kumfariji mke wangu kipenzi, lakini nikiwa bado nina imani naye. Nadhani nafahamu sisi Waswahili au Watanzania, kila mtu ana mawazo yake na nini. Basi mimi kwa sababu tayari ninamwamini sana Mungu, nikasema huu ni mpango wa Mungu, ilikuwa sio riziki yangu au sio riziki yetu. Nikafarijiana na mke wangu kipenzi, tukaendelea kuishi mpaka mwaka 1997 tukabahatika kupata, mara hii tulibadilisha jinsia, tukapata mtoto wa kike. Wa kwanza alikuwa wa kiume, na huyu naye alikuja katika tukio maalum. Sababu wa kwanza alikuja kipindi cha tunatoka kupiga kura kumpigia Mkapa, huyu alikuja kipindi cha Christmas.
Binti yangu yeye tena amezaliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na akaruhusiwa usalama usalimini. Kufika nyumbani, mimi nilijua cha mwanzo kilikuwa sio riziki yetu, ilikuwa ni mpango wa Mungu na ilikuwa Mungu amempenda zaidi. Nikawa na matumaini ya kwamba maisha sasa tunaanza mapya na ili riziki ambayo Mungu amenipa. Tukakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu bila hofu yoyote, tukijua kwamba basi tayari maisha mengine tu haya. Ikatokea dalili zile zile na mambo yakawa yale yale. Yule binti akafariki. Hii ilikuwa alfajiri nakumbuka. Unavyoniona hapa nilipo, pamoja ni mtu wa mazoezi lakini na vidonda vya tumbo, lakini vidonda vya tumbo vimetokana na historia ya maisha yangu, maisha ambayo tayari inafikia wakati muda wote wanahisi tofauti, nahisi wasiwasi mwingi sana. Lilipotokea hilo niliumia sana, tena sana, tena sana, siwezi kusimulia jinsi gani niliumia. Nilistuka sana na nikajiuliza kwa nini siku tatu? Why 3 days? Kwa nini hawa watoto wanaondoka katika kipindi hiki? Mtoto ni wa pili wanaondoka katika kipindi hiki. Unajua ukishakuwa unamwamini sana Mungu na una imani na hofu ya Mungu, mambo mengine unaona ni ya kawaida. Mimi nilikuwa na amani ya Mungu sana tena sana. Tukaachana na hayo, tukazika, tukarudi kuendelea na maisha ya kila siku. Lakini wakati tunaendelea na maisha ya kila siku, mke wangu na mama yake mzazi walikuwa wananizunguka mimi. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nina imani kali sana. Wakanizunguka, wakaenda kwa mtaalamu wa tiba za asili, wakaenda kufuatilia wajue nini tatizo. Lakini kwa kunificha mimi, mke wangu ilifikia wakati wakaaga wanaenda, unajua hao ni Wangoni ambao wameelewa sana Ifakara kule maeneo fulani yaitwa Kiberege, jirani na Mang'ula. Niliambiwa tuna mama aliniaga, mama mkwe anasema naondoka namuomba mke wako twende tukavune mpunga. Nikawaruhusu. Kumbe walienda, walivuka pale, walipofika pale wakaenda Iringa huko sehemu inaitwa Ilula. Walienda kuhangaikia maswala kwa sababu ilikuwa mimi ukiniambia habari za kishirikina nilikuwa siamini katika hilo. Mimi nilikuwa naamini katika Mungu tu aliye hai. Kwa siamini kabisa ushirikina hata kidogo. Basi wakati wameenda wakarudi. Warudi wakapitia huko Ifakara, yani kwao pale Kiberege, na mimi nikafuatilia kwa nini umechelewa mke wangu. Ni mwanamke ambaye alikuwa nimempenda sana sana, na anyway, pamoja maisha yanaendelea, lakini bado sidhani kama nitasahau maisha ya yule mama. Sasa sijui kama wanasemaga watu mwanamke wa kwanza ndio msahau au mtu wako wa kwanza yote msahau, lakini kwangu mimi ilikuwa too much kabisa kwa huyu mama. Nikamfuatilia kwao. Kufika kwao kweli nikawakuta, kwa mpango wao kunificha kwamba wameenda wapi, labda nje ya ule mji ulifanikiwa. Nikarudi na mke wangu Dar, tukaendelea kuishi 98, 99, mwaka 2000 mke wangu nadhani mwanzoni akapata tena ujauzito. Lakini wakati tu kabla ya ujauzito na baada ya ujauzito tulipitia hapa katikati kwenye vipimo vingi sana vya kidokta, yani huduma za hospitali, vipimo tumepima VDRL, ukimwi, yani HIV, magonjwa mengi sana, magrupu ya damu, vyote viko vizuri, majibu yote yanakuja vizuri. Kwa kweli kukaanza minong'ono mingi sana sana tena sana, kila mtu ana imani yake. Wengine wakanambia nitoke nichepuke, nitafute mtoto nje, huyu mwanamke atanichelewesha, labda kuna vitu vinatofautiana kwenye damu zetu na nini, lakini sikuweza kuchepuka. Nilimpenda mke wangu na niliendelea kuishi naye mpaka mwaka 2000 baba ujauzito kwenda kujifungua hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nilipofika kujifungua kule, nilikuwa na dada yangu, nipo na dada yangu anaitwa Sister Mrs. Rose Kibula. Yeye alikuwa anafanya kazi katika hospitali ya Tumaini pale Upanga. Baada ya kuona hili mke wangu amejifungua, Dada akanambia, naomba kaka usiruhusu mke wako arudi nyumbani, naomba abakie kwanza hospitali tukiwa tunamtembelea na kumwangalia. Ye dada pale alikuwa mwenyeji kwa sababu mabosi wengi wa hospitali ya Tumaini walikuwa nadhani wengine ni madokta pale Muhimbili. Kwa hiyo ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kusimamia swala la mke wangu na mtoto. Kweli nakumbuka kuna siku ya mwisho hiyo kabla ya kwenda asubuhi kukuta amefariki, alikuwa ana karibu sana na wifi yake huyu Sister Rose. Akanambia, mume wangu nataka kuongea na wifi, atakuja muda gani? Nikamwambia nataka kuongea na nini, kama vipi niambie mimi nikamfikishie ujumbe. Akasema hapana, nikishaonana na wifi nataka niongee naye. Lakini yuko vizuri, nipo vizuri, mtoto yupo vizuri, yupo vizuri. Kwa sababu ilikuwa nikienda pale naonana na mama tu, mtoto hatumuoni kwa sababu watoto walikuwa wote wametengwa katika chumba chao maalum, wa mama anakuwa wodini. Kwa hiyo muda wa kufika kwenda kunyonyesha watoto, wanatoka mama anaenda kunyonyesha watoto. Lengo ni kuangalia kwa nini watoto walikuwa wanakufa ndani ya siku tatu. Ilipofika siku ya tatu nadhani usiku, mama alienda akanyonyesha mtoto wake vizuri kule juu. Alipoenda kunyonyesha mtoto wake akarudi. Kwa mujibu wa mama walikuwa wodini, mimi sikuwepo. Ila tayari washanizoea kwa sababu nilikuwa kila nikienda na kwa karibu na mke wangu, na mimi najua ndo baba mtoto na mume yule Mariam. Alivyoenda kwa mujibu wa wale waliokuwa pale wanavyosema, kabla mimi sijapokea yale ya kwangu niliyokuwa nikayakuta. Wanadai alienda marehemu kwenda kunyonyesha mtoto akarudi wodini. Alivyorudi akachange ghafla. Inafanana na wale wale watoto waliopotea nyumbani, watoto wetu. Mama akachange ghafla, akaanza kuhangaika, akilalamika, namuomba dokta, namuomba manesi, muda si mrefu hamna chochote kilicho maamuzi yaliyofikiana pale ndani ya wodi. Yule mama akawa amekata roho akafariki dunia siku ya tatu toka kujifungua kwake. Basi mimi siku ya pili narudi, naenda hospitali, nakuja napewa taarifa mke wako amefariki, mtoto amebaki. Nilipokea taarifa ile kwa kutokuamini, kwa sababu nilitaka nijirushe gorofani, kwa sababu ilikuwa ni gorofa ya juu pale wazazi, nadhani kama mpaka leo bado hapo pale Muhimbili, kwa mwaka 2000. Unapanda gorofa nadhani moja au mbili pale juu kwa wazazi. Nilikuwa sikuamini kwa sababu kwanza yani sikuamini, yani naona mpaka leo bado tu kwamba namtegemea Mungu ndio namwamini yeye tu, lakini sikuamini ile tukio lilivyotokea. Nikapokea taarifa, nikatoka pale, kwa kweli sijijui, sijitambui, na nakumbuka sikumbuki niacha wapi viatu, nirudi nirudi pekupeku mpaka nyumbani. Nirudi pekupeku mpaka nyumbani, lakini wakati huo nimeshikwa na babangu, nilikuwa na shemeji yangu, sasa hivi ameshatangulia kwa Mungu, anaitwa Morris Chingumba. Wale walinidhibiti sana, walinishika kwa sababu nilikuwa kama nimepagawa, kama ni mtu ambaye tayari akili yangu imeruka. Nashukuru Mungu nimerudi, tukafanya prosesi za mazishi, tumemzika yule mama, tumempumzisha katika mji wake wa milele. Nikapata nguvu ya kusema kwamba nitakapokuwa nimebweteka, huyu mtoto atabaki na nani, ataangaliwa na nani? Umeona bwana, nikawa nipo sasa na fight kwa ajili ya kumtunza yule mtoto. Nikawa nasema kwamba huyu Mungu ndio ameniachia, ni kumbukumbu yangu, ndio faraja yangu. Nikawa namtunza yule mtoto. Nilimshukuru sana sana tena sana dadangu Mama Janeti pamoja na mume wake, ndio alikuwa ananitunzia mtoto. Lakini nilikuwa namlea kwa maziwa ya Lactogen. Mnafahamu mtoto yatima na matunzo yake ni mazito sana.
Takiwa uwe na uwezo na gharama nyingi, uangalizi wa karibu. Nilimtunza mtoto kama miezi 8. Lakini hivi kuna dadangu yeye, dada Rose, hakuniacha. Alimsimamia mtoto akiwa hana mama, lakini wakati alikuwa anamsimamia wifi yake, yani mke wangu. Alinisaidia sana, vingi sana, alinitia moyo, alinitia nguvu, alinisaidia kwa hata fedha, alikuwa ananisaidia kwa kila hali ya yule yani ya makuzi ya yule mtoto, yule dada Rose. Basi nikamtunza mtoto wangu mpaka walipofika mwezi wa 8, mpaka walipofika mwezi wa 8 mtoto akaja akaungua na maji yalikuwa yanachemshwa kwenye hita. Akaja akaungua, alivuta lile jagi. Maji walikuwa wameweka sebleni hivi, wanachemsha maji kwa ajili ya kumwandalia maziwa yake. Sababu maziwa ya Lactogen lazima uchemshe maji yachemke vizuri, ili maji yasiwe na vidudu, yachemke tu kama maji ya kunywa, aje yapozwe, yakishapozwa yakiwa uvuguvugu, uje upime kipimo sahihi cha kwa ajili ya matumizi ya maziwa, kwa sababu lilikuwa na maelekezo. Yule mtoto alinifundisha sana maisha, alinikomaza kuliko sehemu zote. Alikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa najua jinsi ya kumlisha yule mtoto. Sababu yale maji ilikuwa ukipunguza maziwa mtoto hapati afya na anaharisha. Ukizidisha maziwa mtoto choo kinakuwa kigumu, anapata shida ya haja kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu kila kitu kwa vipimo. Basi mtoto alipoona ile jagi pale kwenye sebule alijua ndio maziwa au ndio chakula, akasota. Ilikuwa ni miezi 8, alishaanza kutembelea ukutani. Akasota mpaka kwenye lile jagi akavuta. Alipovuta lile jagi likamwagika, sababu lilikuwa kwenye meza. Likamunguza kuanzia kwenye shavu hapa na jicho, maji yakashuka kifuani, akashuka mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye zakari, kwenye utupu wake. Mtoto kawa ameungua vibaya sana. Sasa kwa Buza kipindi kile ilikuwa usafiri mgumu na barabara mbovu sana. Wakatoka pale na mtoto wanakimbizana, shemeji yangu, majirani wanakimbilia kuelekea hospitali Temeke, wakapata msaada njiani wa gari usiku ule. Kufika Temeke wakaambiwa hii kesi ni nzito, hii hali ni mbaya, huyu mtoto ameungua vibaya, mpelekeni Muhimbili. Wakampeleka Muhimbili ambako kule ndo alipozaliwa. Walipompeleka Muhimbili, akaanza kutibiwa pale kwa siku 3, amelazwa pale wodini. Na mtoto nakumbuka alikuwa kwenye chumba maalum uangalizi, afu alikuwa peke yake, sio unajua mama ana Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tu kuna mtu tulimweka na dada alikuwa anasimamia Sister Rose kuhakikisha yule dada yule mtoto anaangaliwa muda mrefu sana na kwa ukaribu sisi wa familia. Mtoto akaugua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafariki dunia. Kaja tukazika. Tumezika, lakini wakati tumezika tukaanza sasa hapo kushikana shikana kwenye familia, sababu kama ni taratibu za kihospitali tumeshazimaliza. Amini kwamba baba hana ukimwi, mama hana ukimwi, damu zipo vizuri. Sasa tukaanza kuingia katika taratibu za kitiba asilia. Sasa kila mtu alikuwa anaingia kwa njia zake sasa. Na mimi wakati huo nilikuwa ni mtu ambaye nina misimamo ya kimungu zaidi ya kiroho, kwa siamini katika hilo. Pamoja nilikuwa tu baadaye ni ya mwisho hii ya mtoto ilinistua kidogo, lakini bado nilikuwa siamini amini. Of course mpaka leo mimi bado sina imani sana na kila kitu kidogo ukasema kitu fulani hivi sijui umerogwa au jini, hapana. Naamini hapo kwa sababu hata Biblia imeandika uchawi upo, lakini sio sana. Basi tukawa tumefuatilia, tumehangaika hangaika sana. Sasa familia ilifikia hatua ya kusambaratishana. Maana hapo alikuja akakamatwa mama mkwe wangu, mama yake na marehemu. Akaja babangu mzazi, Mzee Gudi. Akaja shangazi yangu ambaye ndio amenilea. Tulikuwa tunamuita mama Kambi au bibi Kambi kwa sababu shangazi ni mtu mzima kuliko hata babangu. Kwa hiyo tumezoea kama bibi, alikuwa bibi shangazi. Kwa wamebebana hapo, alipelekana mpaka kwa wataalamu wa Tiba asilia kuna sehemu huko kwa walipokuwa wanakaa wakwe zangu panaitwa Ifakara. Kuna mtaalamu wa kienyeji huko wa zamani sana, wale wataalamu wa zamani walikuwa wanaitwa sijui Kalimbwani, sijui bibi, naye ni bibi. Kisa hivi hayupo, ameshafariki. Huko ilikuwa ukienda ukiwa ni mtu wa ajabu. Sasa katika kusovu hili tulikuwa hatuna haja ya kutambua nani mchawi. Tulienda pale kusovu, mimi niliyebakia, je, nitaendelea na maisha mapya na kizazi changu, au labda sasa ameondoka huyu na mimi nisafishwe kabisa? Kwa hiyo tulichoenda kule ni kudhibiti kama kuna mtu ana kitu kibaya asiendelee kuwa nacho. Lakini bahati mbaya nzuri kule tumeenda, wameenda wamefanyiwa hizo taratibu, wameenda wamenyolewa para, wamenyolewa mpaka nyusi, mpaka kope wametolewa. Akaambiwa mtu kama alikuwa na mambo yake ajabu akirudi akiyarudia haya anakufa yeye. Na akishakufa ndugu zake waende kumzika kimya kimya, hakuna kulia mtu, kwa sababu akilia mtu huu mzimu unatafuna mmoja baada ya mwingine. Ilifanyika hilo, lakini shangazi yangu hakuwa fair. Wengine wote walikuwa vizuri, lakini hakuwa fair. Alikasirika sana, ileta mvurugiko kidogo kwenye familia. Lakini maisha yakaanza kuendelea. Nakumbuka
Na katika hizo taratibu na wewe ulishawahi kwenda kushiriki? Kuna siku labda umeenda kwa mganga ukafanyiwa kitu?
katika hizo taratibu, baada ya mtoto wa huyu wa mwisho sasa, baada ya mama kufariki na yeye kufariki, nakumbuka kuna mtaalamu fulani alikuwa anaitwa Dr. Mtitu. Najua mimi nienda ili mradi tu nikamilishe marehemu naye Mtitu, ni miaka mingi sana. Nilienda ili mradi na mimi, unajua katika binadamu wasema mfamaji aishi kujitapatapa. Nikasema sasa kama nitamwamini tu moja kwa moja Mungu na mimi bila kujihami itakuwa ni mtihani sana, kwa sababu kwa nini nakosa gani? Sadaka natoa na sali ni nini sasa? Sasa na mimi nikaona kidogo niangalie, nishakwenda kwa huyo mtaalamu. Nachokumbuka yule marehemu Dr. Mtitu aliniambia hakuna shida yoyote, labda nikupe kinga tu. Hakuna shida yoyote, hamna mtu yoyote alifanya kitu kibaya na nini. Basi akafanya yake akafanya ambayo anaona hapo sahihi akafanya. Lakini sijaishia hapo, nikaenda kuna mtaalamu fulani maeneo ya Kimara, sikumbuki vizuri, lakini ukiwa na shida unapitia mengi. Pale niambiwa kwamba maki ilifikia wakati sasa nataka nimtambue yule alikuwa ananifanyia yale ni nani. Yule mtaalamu aisee alikuwa anasema na TV unaona watu wote wabaya. Na ndio nakaa hapa, basi ilikuwa tunaenda aisee, nimehaswa sana maisha haya. Nilikuwa naenda unanyweshwa madawa fulani unalewa, kama unalewa sio ni madawa gani ya uchungu hatari. Unalewa yani unakaa unaangalia unaona maruerue mbele uona yani ni unaona kabisa mtu ambaye hata aliyekunywa pombe ana nafuu, na unaulizwa umeona kitu gani na nini. Mimi kwa kweli nilikuwa sikuona kitu chochote. Nimeshiriki kuangalia TV ya mtaalamu wa kienyeji kama siku tatu mfululizo, na pesa ilikuwa inaenda, sio naenda bure. Sijawahi kuona chochote kwa kweli. Basi maisha yakaendelea. Kwa kifupi nikaanza maisha mengine, safari nyingine ya maisha. Mwaka 2003 nikabahatika kupata mtoto wa kwanza tena sasa wa kiume.
Cut. Kumpata mchakato wa kumpata mwanamke mwingine ilikuwaje mpaka ukampata mpaka mkaanza kupata mtoto wa
Mchakato wa kupata mtoto mwingine na kupata mama, kwa kweli sikuenda moja kwa moja kwenye ndoa, nilianza tu kwenye urafiki. Urafiki, mwisho wa siku mama akabeba ujauzito. Kutana tu na dada njiani, tukasalimiana naye, lakini vile nikamwambia mimi, of course kwa kifupi katika maisha yangu mimi nilikuwa sio kama tulivyo wanaume. Wanaume tumeumbwa tofauti na wanawake. Unajua wanaume tunaonja onja sana. Mimi nilikuwa siwezi kuonja. Yaani mimi nikionja ni kwamba nakula hapo pamoja kwa moja mpaka nishibe. Nadhani naeleweka eh? Kwa hiyo nilipokuwa nimekutana na huyu mama nikamwambia shida yangu au maisha yangu moja kwa moja, mimi nahitaji niishi na wewe, nikuoe, tutengeneze maisha. Sihitaji wewe tuje tutumie maisha, tuje kutengeneza maisha sasa. Alinielewa, lakini tulianza kuishi maisha ya urafiki kwanza. Na ilileta shida kwao, sababu baada ya kuja kuchunguza background yangu nilikuja mpaka nikaambiwa labda nina ukimwi. Umeona? Na kama sio ukimwi kwetu kuna nini wanaita mizimu au kuna wachawi wengi sana, kwa sababu alienda akapewa familia yao, akapewa background yangu kwamba kwetu niliishi 1 2 3 na niko hivyo. Basi ilileta mshtuko kidogo. Mke wangu ananiambia, bwana, Kwanza tukapima ukimwi, pili tuangalie upande wa pili wa tiba, yani Waswahili hawa. Kweli tukafanya vyote hivyo na hakika. Nakumbuka mara ya pili tena tukahangaika, nadhani na yeye mwenyewe akajiongeza. So mimi nilikuwa nikienda sehemu naenda tu ili mradi, lakini nilikuwa sina imani sana, na hata mtu anaona kabisa, anajua huyu jamaa amekuja tu kutimiza wajibu. Nadhani kuna vitu vingine mke wangu alikuwa anajiongeza. Basi tukaanza kuishi maisha hayo, na akawa amebeba ujauzito. Nadhani mpaka hiyo, nadhani sikupumzika sana, 93 tukapata mtoto wa kwanza wa kiume. Na mtoto nadhani mwaka huu ndo anaenda kumaliza, anaenda kufanya mtihani wa form 4, amalize form 4. Wa pili tena sasa hivi nadhani mwakani atakwenda darasa la 5, na watatu, wa kwanza wa kiume, hao wengine wawili wa kike. Watatu atakwenda darasa la kwanza. Lakini Mungu ni mwema, nadhani natarajia tena kupata ugeni mwingine mwezi huu au mwezi unaoanza mpya, mwezi wa 11. Nitapata natamani kipindi hiki tena kidogo mama apumzike, itakuwa kama ni mtoto wa 4, nimpumzishe sasa tena. Kwa sababu sasa inatosha. Ingekuwa labda nimepitia maisha huko toka awali, ningesema watatu wanatosha. Sasa unajua bado naishi kwa wasiwasi, kwa sababu hata wengine wakati nawapata kwa wakati huo nimetoka nimeumia, na hawa wengine wakawa wananizidishia kuanguliwa kwa tumbo, yani vidonda vya tumbo. Huwa na shock sana, mtoto akifikisha wiki, kafikisha mwezi, bado nikirudi nyumbani, yani nilikuwa ni mtumwa wa watoto. Mpaka leo nahisi ni mtumwa kwa watoto wangu. Sitamani mtoto aumwe hata kichwa wala homa wala malaria, sitamani. Sasa unakuja kukuta unaona, bora niwe na watoto kidogo wengi wengi, hata kama hali ngumu ya kimaisha, basi unaweka akiba, kwa sababu nilipotoka Mungu mwenyewe anajua. Lakini sikutegemea kama ningekuwa sasa hivi naitwa baba, labda Baba Nasir, kwa sababu naitwa Baba Nasir. Lakini namshukuru Mungu kwa yote. Yeah.
Aha, inakuletea ugumu gani sasa hivi una mwanamke mwingine na una kumbukumbu za mwanamke aliyepita? Na unawezaje kuhandle hiyo?
Anajitahidi kwa sababu kwanza mwanamke wa sasa hivi niliyekuwa naye kwa nafasi yake anashika nafasi. Anajitahidi, na mimi ni binadamu, kuna wakati na feel kule na najua namkwaza, na hata kuna wakati anasema vitu vinaniumiza hata mimi, kwa sababu inawezekana wapi nakosea au nifanye nini, na najua kwa sababu unapokuwa tayari umeingia kwenye maisha mengine, hata kama hajafariki angekuwa bado hai, hutakiwi tena kuendelea kukumbuka yale yaliyopita. Lakini nadhani ukiangalia historia ambayo nimetoka nayo huko nyuma, ni lazima nikumbuke, ni ukiacha tu yale maisha ambayo tumeanza toka utotoni, lakini mimi naweza nikasema hakuna tena wanawake kama wale wameshakufa toka vita ya pili ya dunia. Mimi mpaka naoa mke huyu wa pili nilikuwa tayari nishajijenga kimaisha, kiuchumi vizuri sana, nikiwa na yule toka tuko utoto. Yaani alikuwa ananielewa, anatambua na iko hivyo. Pamoja na huyu mama niko naye amekutia tu maisha yapo, nipo hivyo labda na kibanda changu, lakini nimehaswa na mtu ambaye labda yeye labda achukue kijiti kile na aishi kama alivyoishi yule. Na unajua kuna vitu vingine sio lazima mtu umfundishe. Mimi nimeanza na yule toka tukiwa watoto, sikumfundisha cheki hivi, fanya hivi, bajeti tufanye hiki, lakini ilikuwa ni Mungu tu mwenyewe ametengeneza anipatie mtu yule, na ndio maana hakudumu, kwa sababu angedumu nadhani mpaka sasa hivi sijui ningekuwa wapi. Bana mimi ningekuwa Eric Shigongo wa pili, kwa sababu wanasema ukiona mwanamume au ukiona mwanamke, hata mwanamke ukiona nyuma yake kuna mwanamume au kuna mwanamke. Kwa hata na mimi maisha ambayo nimefikia mpaka sasa hivi au ninapoelekea huko, na mpaka huyu mtu mwingine anakuja, ina maana nyuma alipita mtu ambaye alinitengenezea vizuri msingi mzuri wa maisha, ndio iko hivyo. Lakini labda napo angekuwa ameondoka yeye, ningebakia na watoto, labda ingenisaidia. Lakini sasa bado inauma, ukakasi upo kwamba unakuta umetumbukiza familia yote. Huwa naandikaga hata kwenye ukurasa wangu wa Facebook, nikiandika kifupi mtu ananiuliza ilikuwaje, ni ajali. Sasa vitu kama hivi huwezi ukavivumilia na huwezi ukasema uvisahau, kwa sababu unajifikiria watoto wanne na mama yao ni nini, ni ajali. Sasa ukija kumdadavulia sasa kimoja kimoja, na hapo kimoja kimoja chenyewe kinakuja katika vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini watu wafe ndani ya siku tatu tatu wafe? Yule mwingine alisurvive miezi 8, lakini kwa nini amekufa baada ya kuugua siku 3? Lakini vile vile huyu mama kwa nini baada ya kujifungua amefariki ndani ya siku 3? Sasa hivi vitu unakuja kukuta ukiviangalia sana, ukiacha tu kwamba labda eti huyo mke wako tengeneza sana maisha, lakini bado unaumia, unafikiria vitu vingi sana. Unafikiria vitu vingi, unafikiria kwamba ni mtu, na kama ni mtu nilimkosea nini? Na kama ni Mungu. Kwa Sababu mimi bahati nzuri sikuwa maisha yangu na malezi niliyopata au nilivyokulia, sikuanzia kwenye maisha ya kidunia zaidi. Nilikuwa na hofu sana ya Mungu, sana tena sana. Sasa nikawa najiuliza, kwani nimekosa nini kwa Mungu? Mbona nasali? Mbona natoa sadaka? Mbona nafanya vitu vyote ambavyo Mungu vinampendeza? Sifanyi zinaa, sifanyi starehe za ajabu ajabu. Na kweli mpaka huyu mama anaondoka nilikuwa mimi sijui eti nyumba ndogo, sijui maisha hayo. Nilikuwa sijui kabisa, sijui. Kwa ni mwanamke, mimi nilikuwa ni mke wangu na mimi. Nikitoka kwenye pilika, nimesafiri mimi na yeye tu. Yaani ilikuwa ni ile sijui ni maisha yanavyokwenda yanabadilika. Wakati huo ilikuwa hamna mitandao sijui, lakini ni hivyo. Na tabia ya mtu anasema ni kama ngozi ya mwili, na nahisi bado niko hivyo, pamoja tu labda unaweza kukutana na watu tofauti na maisha yanazidi kubadilika kila kukicha, lakini siwezi nikasahau kwa staili hiyo ambayo nimeipitia. Nimepitia na mtu ambaye labda ameninyanyua. Ndio maana nasema mpaka leo angekuwepo labda na Mungu amemuondoa, labda alikuwa na makusudi yake anionyeshe. Na leo angekuwepo singejua labda, nisingejua labda, sijui ni nini, yaani nashindwa kutafsiri kwa hili ambalo lilipitia kwangu katika maisha yangu. Yeah.
Na sasa hivi sasa unajishughulisha na kazi zipi?
Mimi kwa kweli ni mjasiriamali, yani nasema ni kama mpambanaji ambaye sichagui sehemu. Kwanza kabla ya maisha ambayo nimepitia huku kote, kwanza nilisomea ufundi, nilikuwa mchoraji ramani majengo. Baada ya kumaliza shule kule nilikuwa kwenye chuo fulani nasomea majengo. Kwa hiyo hapa nilipo ni fundi mzuri tu fundi mzuri wa majengo. Vile vile ukiacha hiyo kazi, baadaye nikajifunza kuwa mpiga picha. Kwa mimi ni katika umri huu ambao nimefikia, labda tu napo ni waase vijana au ambao wanahisi kwamba maisha yote yanayopitia ya kiuchumi, ya kimaisha, ya kimapenzi, ya kimahusiano, wasikate tamaa. Kwa hiyo mimi kwanza ni fundi, hapa nilipo ni fundi. Hapa nilipo ni mpiga picha. Hapa nilipo nishapitia kazi hata ya utangazaji. Nishapitia, ilikuwa mwaka 2005 kabla ya kufariki mamangu mzazi. Nilikuwa Times na kuna baadhi ya vipindi nashirikiana na kina nilikuwa nashirikiana na kina Salma Mlisho. Nilikuwa na vipindi pale Sunrise asubuhi. Nadhani Salma kama ataiona interview anajua tulishiriki pamoja na huwa nawasiliana naye sana mtandaoni. Lakini ukiacha hiyo, vile vile ni mwalimu wa mazoezi na kituo changu cha mazoezi. Nakupa ushauri wa vyakula, nakupa ushauri jinsi ya gani style ya kuishi na mazoezi ya aina zote ya viungo, ya ngumi, ya karate. Mimi ni mwalimu. Haitoshi hapo, nimejiajiri mwenyewe. Sasa hivi na kampuni yangu inaitwa Teacher Entertainment. Hata ukienda Facebook unaipata pale. Ni MC. Sitaki kusema MC kiwango gani, lakini ukiingia Facebook ukiandika Teacher Entertainment utaangalia nini nafanya pale, utajua mimi ni MC wa viwango gani. Sitaki kujisifia sana, ila namshukuru Mungu sasa hivi. And sasa hivi title inayonibeba sana hapa mjini ni MC, ni MC na picha. Nikija kwenye kampuni yangu, ukiingia masuala ya ukumbini, ushereheshaji, utapigiwa picha za live, iwe projector, iwe screen, iwe picha za kawaida, still picture, na kwenye mic na vifaa vyangu mwenyewe. Kama ni mziki, sina ile kwamba nitakodi mziki kwa jamaa fulani au kwa DJ fulani. Kwa hiyo nina vifaa vyangu mwenyewe na vijana wangu nimewatengeneza. Na partner wa mtoto wangu form 4 anaitwa Pro RDJ, yeye nimemlea mwenyewe, sasa hivi ndo najitahidi kuwa naye karibu sana, nimemtengeneza. Kwa hiyo nikitoka natoka na timu kazi yangu. Sasa leo hii tayari maisha yamebadilika, niko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 20 ya mke wangu. Nimefariki mwaka 2000, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10. Nimechelewa kidogo sababu ya pilika pilika, nisafiri hapa katikati. Kwa hiyo leo hii azma kubwa kuongea mkasa huu, lakini vile vile bado kumkumbuka mama watoto wangu na familia yangu kwa ujumla, ni miaka 20 toka amenitoka. Kwa hiyo ikifikaga mwezi wa 10 tarehe 10 kwangu inakuwa siku special, ambapo baadaye kama siku 8 mbele na kwenda tena kuzaliwa. Angalia mpango wa Mungu ulivyokuwa wa ajabu. Huwa nimezaliwa tarehe 18 mwezi wa 10. Kwa hiyo siku zote zikifikaga mwezi wa 10 kwangu inakuwa nusu kucheka nusu kulia, iko hivyo.
Neno lako la mwisho sasa kwa vijana, wapo wengi ambao wanapitia magumu, wengine magumu kuzidi wewe, wengine magumu kwa uchache kuzidi wewe. Neno lako
Mimi naambia tu asikate tamaa, Mungu yupo na kila kitu kimtegemea Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe zuri au baya, mshukuru Mungu na tusiache kuomba. Sio lazima wewe umekosa au haupo vizuri ndio mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu hata kwa jema ambalo analokupatia. Mimi aliponipatia mtoto wa kwanza yule, nilimshukuru sana Mungu, nikamwambia Mungu, kama hii ni baraka yangu au riziki yangu, nitunzie. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na nawaasa tu wasikate tamaa, kwa sababu maisha huwezi jua. Huwezi jua Mungu anakupangia kipi. Nashukuru Mungu maisha yanaenda, na mtoto sasa hivi nikiongozana naye utafikiri nimeongozana na mdogo wangu, na nafarijika sana. Na kijana mkubwa tu, form 4, na yeye mwenzangu ana mwili mkubwa kuliko hata mimi, amechukua kwa mama yake. Kwa hiyo nikiongozana naye tutafikiri nimeongozana na mdogo wangu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Wasikate tamaa, zaidi wamtegemee Mungu sana tena sana, wasiache kujituma. Wasikate tamaa, wasisikilize sana watu, kwa sababu hata mimi ningekuwa nasikiliza watu saizi, na mimi na watoto wa nje, kwa na watoto wengi tu wa kujifunzia watu wanasema, lakini sijajua Mungu alinipangia nini. Sasa hivi na watoto sasa nakaribia kupata mtoto wa nne tena, najua Mungu atanisaidia inshallah. Ni hivyo.